JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Miwechi longe bino bile bityanga biungwalamo ano tu Mwambaka iashile mwalosu ungwe osukabila Mwambaka asome akalamo. Karibu.
Miwechi mitoto na ngolobelo bile bityanga byangene bitendalamo awe tu Mwambaka watushika nalumbaka ale batu ba tabaka mbalimbali tuli na mazoea mitenda Miswahili lumbaka kila mtu aungwe miwechi. Basi alamo amarehemu atenda bino. Marehemu aliitwa kwa jina la Wilson Saleh Mshimbe. Huyu alikuwa wa jamaa ya Bashibakela, nyumba ya Ibanda. Baba wa marehemu aliitwa Saleh Masoela na mama aliitwa kwa jina la Famia Aenge wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Mase. Marehemu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 1969 pale mjini Burundi. Marehemu Wilson Saleh Mshimbe alisoma primary school Bujumbura, Burundi, na alipomaliza primary school akaenda Kongo akasoma sekondari akapata diplome section pédagogique. Aliwahi kufika ku universite lakini hakuendelea, akaishia mu G1 akatoka kulingana na tatizo labda za familia. Basi huyo marehemu alioa mke wake kwa jina la Mwenge Wilson wa jamaa la Balala, nyumba ya Bashi Lolenda, mwaka wa 1996. Kama tunao kumbukumbu, ilikuwa ni mwaka ambao wakimbizi walikuwa wanakimbia toka Kongo kuelekea sehemu mbalimbali. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 15 duniani, wavulana wa 9 na mabinti 6. Walio hai kwa leo ni 13, wavulana 7 na wabinti 6. Jumla ya watoto walio hai ni 13, waliofariki ni wawili wa kiume. Marehemu aliacha mjukuu mmoja tu hapa duniani. Marehemu aliishi akijishughulisha kwa kazi mbalimbali na hasa alikuwa mwalimu wa shule la msingi pale Uvira, hapo ni Kongo. Basi alipokimbia akimbilia Lugufu. Lugufu huko alibahatika kuwa mwalimu mkuu wa shule Nyerere ambaye alipafundisha miaka isiyokuwa midogo. Alipotoka Lugufu akaja Nyarugusu. Hapa Nyarugusu alibahatika kuwa mwalimu wa shule la msingi hapa Tumaini Kade, na akawa pia mwalimu ku Epe Amani Ade, na akawa pia mwalimu hapa Epe Umoja A3.
Pia alibahatika kuwa animata mshirika la MSF hapa Nyarugusu. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa, ila amepatwa na kifo ghafla. Tunafahamu ya kwamba ilikuwa siku ya kwanza hapa majuzi juzi tu, mamida ya jioni, palikuja watu hapa wakamwalika ili waelekee wote Nyamidao, wakaenda huko, na walipofika huko, sisi familia tulishtushwa tu na simu ya kwamba mtu haonekani tena, na kesho yake tukasikia kwamba maiti imeokotwa ndani ya mtoni kule. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hatusema kwamba marehemu aligonjwa ama alikuwa na chochote kile ambacho kilikuwa kinauzi mwili wake. Basi marehemu hapa duniani ameishi siku hizi. Hapa tulitaka tuambie watu, na tutakuwa na mazoea haya, kwa sababu watu wanapoamka wakiona wanajinyoosha vizuri wanadhani kama kifo hakiko. Na ujue kwamba kila muda unaopotea katika maisha yako haupotei bure, umehesabilika. Kila sekunde ya maisha yako inahesabilika. Unapozubamu maisha kufanya kazi yako, umepoteza maisha yako na kufanya kila chochote kile. Basi tuseme hivi, tutaanza kuma sekunda. Duniani marehemu ameishi sekunda miliardi 1 milioni 654 na 732 elfu. Unaona kwamba hata sekunde zinaweza zikahesabika kwa ajili ya maisha yako. Kumbe usipoteze bure hata sekunde. Hizo sekunde zinatubeba kwa kupata dakika milioni 27 578,800. Hizo dakika zikatubeba kwa masaa 459 644. Masaa hayo yakatupatia siku 19,152. Hizo siku zikatupatia wiki 2736. Na hizo wiki zikatupatia miezi 684. Na hiyo miezi ikatupatia miaka ya marehemu ameishi duniani miaka 57. Hiyo tunavisema ila kila mmoja awe na elimu ya kuwa maisha yake yanaendeleaje. Kila sekunda, kila dakika, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka unahesabilika. Kumbe ujilinde, usizubae. Basi tumeisoma kwa niaba ya familia ya Bashibakela na tunamtakia tu marehemu apumzike kwa amani. Bwana sifiwe sana.
Biwe chilonge ubulinda nibo twakanyamanga sana unose mwalole hano wacho tuatire chano mambo kwichia uno mbuchwa netu amonu wetu mbambaka twike mwashika tuchimango maboka tumushi mupatile mochono pesa lakini bakala luondo lumule nelo utule bechu mwachwa kabisa mucho watire chanetu ano achi mwana omba mwele manga ya abeli ole batu bana mona ine ano motenda baiki nwe mtombwe ulenda ali mtombwe mbona motenda mbashi bakela biki batu manga bani tutu wabibi lakini ine namkela shi olo etolo muchungi kibu chibankoko alondo amkela ale ane amtombwe ale amkela.
Asante, tukae. Ninasimama kuweza kuwakilisha jamii ya F2. Tunayo masikitiko makubwa sana. Wilson amefanya kazi kama the cluster ya kwanza sio chini ya miaka 12, mimi nikiwa kiongozi kama mwenyekiti wa kijiji. Na kifo hiki kimetupatia mshtuko mkubwa sana. Mwenyewe nimepigiwa simu siku ya pili kupitia makamu wake the cluster mwenzake, kaniambia kwamba kuanzia jana Jumatatu Wilson hakulala ndani na inawezekana alielekea Nyamidao mpaka hivi hajaonekana. Nilikaa nikafanya utafiti kwenye familia, waniambia ndivyo ilivyo, alienda Nyamidao na hadi sasa hivi hajaonekana. Lakini ilikuwa ni baada ya ile mvua kubwa kunyesha ndio ametoka ndani. Basi kufika saa 6 nikapigiwa simu tena kwamba pana gambuti yake imeonekana kule maeneo ya Asala. Nikasema tayari mtu huyo ni marehemu. Nikajitahidi katika kijiji kuhamasisha vijana, tukaelekea kwa kutafuta yule marehemu na tukapata mwili wa marehemu. Kifo hiki ni kama kimetuletea mshtuko mkubwa sana kama kijiji. Tuna huzuni kubwa sana tena sana. Pamoja na hiyo, maandiko yanasema kwamba Mungu alitoa tena ametoa, jina lake na libarikiwe. Na nataka kusema jambo moja kuhusu kijiji cha F ya pili. 95% tunapata misaada kulilisha misiba hii kutoka Marekani, ambaye ndugu zetu walitoka FD wakaelekea Marekani wakaunda kijiji cha FD kiliko Marekani. Na tunapopata shida tunawatumia sauti na wanatusaidia. Niombe, kuna watu ambao ndugu zao wako kule, nao watu hawapendi kujiunga na kijiji cha FD ya Marekani. Sasa inaleta shida, shida sana. Tuhamasishane kwamba shangazi akienda, mjomba akienda, mwana mdogo akienda, tuambie kwamba wajiunge na FD iliyoko Marekani kwa msaada zaidi, sababu msiba huu tungekwama, hatukupata msaada kutoka Marekani kwa ile kundi letu la FD. Niombe tuhamasishe watu ndugu zetu wajiunge na FD ya Marekani ili kwamba tuanze kusaidiana. Na msiba huu tumepata msaada kutoka watu 6. Mabinti wawili wa ndugu yetu Mashaka Yamba, dada zake wa Ravanel wametuma pesa. Kesia mtoto wa mzee Moshi ametuma pesa. Kuna Susu mwipa wa Dezone ametuma pesa, na kuna Zamuri mtoto wa mzee marehemu Mlenga ametuma pesa, na ndugu yetu Wino ametuma pesa pamoja na Prox. Hao mabinti watano pamoja na kijana Susu wametutumia 1,160,000. Kwa hiyo niombe familia hii, Mungu awabariki sana na Mungu abariki uzazi wa tumbo lenu. Baada ya kusema haya, tutakapotoka malaloni tufike mahali hapa, kuna chakula kimepikwa kwa ajili yenu. Mungu na atubariki sana. Asanteni.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.